Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema kwamba watoto 6,000 wanaozaliwa nchini Tanzania kila mwaka wanakuwa na tatizo la mgongo wazi na vichwa vikubwa. Waziri Ummy Mwalimu amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati aliposhiriki Moi Marathon, ambapo amesema Tanzania inashika nafasi ya tatu katika takwimu za watoto wanaozaliwa mgongo wazi na vichwa vikubwa.
Idadi kubwa ya watoto wanaozaliwa na vichwa vikubwa na mgongo wazi, Tanzania tuko namba 3. Anatangulia Algeria, inakuja Ethiopia, alafu Tanzania. Tanzania takwimu zinaonyesha katika kila watoto 1000 watoto watatu wanazaliwa na tatizo hili la mgongo wazi na kichwa kikubwa. Kwa hiyo kwa mwaka tuna watoto takriban milioni 2 ambao wanazaliwa nchini Tanzania. Kwa hiyo ukichukulia watatu kila 1000 ni sawasawa na watoto 6,000 kila mwaka kuzaliwa nchini Tanzania wakiwa na tatizo hili la mgongo wazi na vichwa vikubwa. Na tatizo hili, kwa sababu tuna vyombo vya habari, niseme kwamba tunaweza kulizuia. Wataalamu wataeleza au wameeleza, ni ukosefu wa folic acid. Na ambayo inapatikana katika vyakula tunavyokula: njegele, maharage, karoti, machungwa, mboga za majani. Kwa hiyo tunaweza tukaipata katika vyakula ambavyo tunakula. Kwa hiyo nitoe wito kwa wanawake wa umri wa kuzaa, hususani ambao wanapanga kupata watoto.
Naitwa Gladness Lyamuya, ni mkurugenzi wa taasisi ya Glad Welfare Organization. Leo na furaha kubwa sana kuwa mmoja kati ya watu wachache walioshiriki katika mbio za Moi Marathon, mbio ambazo zilikuwa na lengo au zina lengo la kusaidia watoto 200 wenye vichwa vikubwa pamoja na mgongo wazi. Binafsi naipongeza sana serikali kwa sababu tukio la leo ni tukio kubwa sana na linaenda kugusa watoto wengi zaidi ya mwanzo ambapo ilikuwa inagusa mtoto mmoja mmoja. Kwa sasa inagusa watoto 200. Kwa hiyo ni tukio kubwa ambalo limekuja na manufaa makubwa sana. Na nawakumbusha kuguswa kwa sababu leo hii mwanao ni mzima au ndugu yako ni mzima, lakini kesho atakumbwa na tatizo, na pale ambapo anaenda kukumbwa na tatizo unajikuta hauwezi kumsaidia. Lakini unaposhiriki leo ni kama umeweka sadaka kwa Mwenyezi Mungu. Kesho itakuja kumsaidia ndugu yako, mtoto wako au jamaa yako. Kwa hiyo tujitahidi kuguswa, sio tu kwa kukimbia. Unaweza ukaguswa kwa kushare hata kwenye kurasa zako za mitandao kama sisi tunavyofanya. Mwingine akiona akija kukimbia tayari ni mchango kwako.
Naitwa Martha Chasama, ni meneja uhusiano Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS. TFS iliamua kushiriki mashindano haya kwa sababu TFS inaamini kwamba watoto wadogo, generation iliyopo sasa hivi ya watoto ndio wahifadhi wajao. Kwa hivyo basi TFS ilitoa sponsorship kwenye hii marathon na kuweza kushiriki. Lakini kubwa zaidi ni kuamini kwamba watoto waliopo, the young stars, ndio wahifadhi wajao. Hivyo basi tutaendelea kutoa sponsorship kadri ambazo tutakavyokuwa tunaweza ili kuweza kuokoa watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi. Lakini pia napenda kutoa rai kwamba kipindi hiki ni kipindi cha moto. Wananchi waangalie, wajihadhari katika maeneo ambayo yana misitu. Wananchi wasipite pale na kutupa vipisi vya sigara, wasitupe vipisi vya sigara. Pia waangalie uchomaji wa moto ovyo ni hatari kwa misitu. Misitu ni mali, misitu ni uhai.
Naitwa askari mhifadhi daraja la tatu Samson Robert Kadidi, mwakilishi au wawakilishi, nipo kwa niaba ya taasisi ya Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS. Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu tangu kuanza maandalizi mpaka wakati huu tumehitimisha vyema zoezi hili la Moi Marathon. Tuna kila sababu kuwashukuru viongozi wetu wa taasisi mbalimbali, taasisi yetu na taasisi mbalimbali ambazo zimeshiriki zoezi hili. Na pia kuishukuru Moi kwa kuandaa mashindano haya kama mashindano kwa ajili ya ndugu zetu Watanzania wenzetu wenye waliopata watoto au watoto wenye shida za katika afya zao.